Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kwenye msimu uliopita wakati watu wanajiandaa, wakatusema sana kwamba Yanga hawana hela za kwenda kuweka kambi nje. Aisee, hii kitu watu ilituhuzunisha sana kwa sababu vitu ambavyo vimeletwa pale Avic Town, yani tuna uwezo, yani wangeacha tu kununua vile vitu, tulikuwa tuna uwezo sio kuweka kambi hata mwaka mzima nje. Yani wasingenunua vile vitu afu ile hela wangeleta kwenye bajeti ya kambi, sisi tulikuwa tuna uwezo kukaa hata miaka 7 nje. Sawa? Yani kujiandaa tu kwamba timu ikitaka kucheza taifa tunatoka Dubai tunakuja hapa, tunaupiga tunaondoka tena Dubai. Sijui umenielewa? Tunaondoka Dubai tunaenda tena tunatafuta kuweka kambi Uturuki. Tunaweka kambi Uturuki, tukitaka kucheza na Makolo tunatoka Uturuki tunakuja kucheza hapa, mechi kisha tunaondoka. Tulikuwa tuna uwezo huo kutokana na namna jinsi ambavyo wamejiandaa Avic Town kule, namna jinsi walivyoandaa vile vitu. Wameweka vitu vya magharama makubwa sana. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri sasa umeweka TV ya flat ya 32 kwako unaenda kwa jirani kwenda kuangalia TV ya inchi 18, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Kwa hiyo tupo pale kutokana na vifaa vipo vinakizi vya sisi kufanyia mazoezi. Kwa hiyo hakuna haja sisi ya kuhangaika kwenda huko Dubai, sijui kwenda wapi wapi, acha wahangaike. Tutakutana mwisho wa msimu.
Sawa sawa, Yanga tayari mpo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kitu gani ambacho mnakwenda kukimisi kutoka kwa Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wenu?
Mimi katika mtu ambaye kwanza namkubali siku zote ni Manara. Manara namkubali na namfuatilia sana miaka yote yani. Mimi toka nianze kumjua Bugatti, mimi namfuatilia japo kipindi kile alikuwa anatokela sana, lakini nikawa namfuatilia hivyo hivyo kwa sababu sometimes mtu anaweza kukusema vibaya ndio ukapata wewe namna ya kujiweka vizuri. Umeona adui yako akawa anakuongelea madhaifu yako, wewe ndio unapata namna ya kujiweka vizuri ya kutokana na yale madhaifu yako. Kwa hiyo akawa anatusema sana vibaya, ikawa halali anaamka kila siku yeye ni kutusema vibaya, kutusema vibaya, ila alikuwa anatuchallenge namna ya kuishi, namna ya jinsi gani ya kikosi kinatakiwa kipangwe, ni yani hivyo kuna vitu fulani kwa anatuchallenge. Na sasa hivi amekuja upande wa kwetu, umeona anawapiga. Kwa hiyo sasa ndo Manara nitamisi ile vibe yake, yani ile kwamba tunaenda kwenye michuano mikubwa, tunatakiwa tufanye hivi, yani na zile slogan zake anazitoaga zile za kibabe na anakuwa na vibe. Lakini yote kwa yote mimi na uhakika Ally Kamwe tuko naye na ataweza, anaweza. Sio kwamba tutamisi Manara kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kama Manara, hapana. Ally Kamwe yupo, sio kwamba anafanya kama Manara, anafanya yeye kwa nguvu yake, na sisi tunamkubali kutokana na anavyofanya. Anatumia power kubwa sana kutuaminisha mashabiki, tujaze uwanja, tuende kusupport timu. Kwa hiyo tutaendelea tutamisi Manara kwa namna yake, na tutaendelea kuwa na Ally Kamwe kutokana na namna yake jinsi aliyokuja nayo. Huwezi kufanya sawa kwa mtu, kwa nani mkawa sawa wote, yani kwamba fulani kafanya kitu fulani na wewe ufanye hivyo hivyo, hakuna. Kila mtu ana toito yake ya maisha, jinsi ambavyo anataka kujizolea mashabiki wake. Kwa hiyo lazima anakuja na yeye na slogan zake mpya, na sisi tunaendelea kusupport hivyo hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kupambana naye Ally Kamwe kwa namna yote atakayokuja nayo kwenye michuano hii, na tumeona sasa hivi anaendelea kufanikiwa kila kitu anachokifanya, mashabiki tunakipokea na tunaendelea kumpigania kama kawaida. Ndio tikasha kwa msemaji wetu sasa hivi, tunamshika mkono popote atakapokuja nini, tunashika mkono, tunaendelea kupambana naye kama kawaida.
Sawa, ombi lako sasa kwa viongozi wenye mamlaka hususan ambao walitoa lungu kwa Haji Manara, ombi lako ni lipi?
Waendelee tu kupigania matumbo yao. Ila Mungu wa wote. Hivyo tu. Waendelee kupigania matumbo yao, ila Mungu wa wote. Basi.
Ina maana gani kauli?
Wataelewa tu wao wenyewe kwa na maana gani, lakini sawa, yote kwa yote, si ujue chuki tu sometimes, chuki tu binafsi zinaweza kusababisha mimi yani nikishakuona wewe kama wewe Tony huko hapa Mtita, yani naweza nikakupiga tu madongo, kwa nini yuko pale nini, si unajua zile 1 2 3 hivyo. Kwa hiyo yote kwa yote ni chuki tu binafsi, ndio maana nakwambia waendelee tu kupigania matumbo yao, ila Mungu wa wote.
Mara pa adhabu imefutwa.
Kama kawaida anarudi Jangwani tunampokea na watakoma moto ule ule.
Shangwe itakuwa ya kiasi gani?
Shangwe ni lile lile tu. Manara na wafuasi wake wengi sana. Yaani kitu ambacho kingine Manara wamemfungia ni ile kwamba anakubalika sana. Sijui umenielewa. Kama Manara angekupa kubaliki sana kama wanavyofikiria wao, Manara asingemfungia. Alafu siku zote wanakuambia ukiona ulinzi umekuwa mkali sana, ujue amani ndogo hapo. Kwa hiyo sasa Manara akirudi anakuwa na vibe lake lile lile, tunaendelea kumpokea vile vile, tuna shangwe lile lile. Mimi najua kabisa hiyo miaka haitoimaliza. Anarudi mwamba huyo hapa, anarudi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.